Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ukizindua kampeni ya uchangiaji wa ujenzi wa uwanja wa Simba Sports Club, kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club kiko huko mkoani Kagera, huku ikiarifiwa kuwa robo tatu ya wachezaji wa kikosi hicho wanaumwa mafua na pamoja na vifua. Mabingwa hao wa kandanda Tanzania Simba Sports Club wapo mjini Bukoba kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya Kagera Sugar, huku ikiwakosa nyota wake tisa wakiwemo nyota Bernard Morrison na Larry Bwalya ambao kwa siku za karibuni wameonekana kulibeba timu hiyo katika mechi zao mbalimbali za kimashindano mbalimbali waliomo wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club. Kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club kiliondoka jana jioni ikiwa ni msafara wa wachezaji 22, huku nahodha wake John Bocco akikosekana katika mchezo huo utakaopigwa kesho Jumamosi kwenye uwanja wa Kaitaba. Mbali na Morrison na Bwalya, wengine ni Chris Mugalu na Tadeo Lwanga ambao ni majeruhi wa muda mrefu sasa. Wengine walioachwa Dar es Salaam ni pamoja na Erasto Nyoni, Jeremia Kisubi, Israel Mwenda na Pascal Wawa. Meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu amesema kuwa wachezaji hao tisa wameachwa kwa sababu mbalimbali ikiwemo kuwa majeruhi, kuugua na matatizo mengine ya kifamilia, lakini jeshi lililopo Bukoba lipo tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar kwa ajili ya kuendeleza ushindi katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi tusubiri tuweze kupata taarifa kamili juu ya hali za afya za wachezaji hao wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club huko mkoani Kagera. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.